Yuboxtv.
Jina langu naitwa Sunera Salumu, ni mdogo wa tatu wa marehemu. Ilikuwa majira mida ya saa 3, nilikuwa jikoni napika. Dada wa kazi alikuwa nje. Tukasikia milio ya risasi. Kwanza kabla ya hapo, dada wa kazi alikuja pale akachungulia pale dirishani ananiambia, "So nasikia kama chumbani kwa dada kuna malumbano, dada anagoma." Nikamwambia anagoma kuhusu nini? Akasema anagoma kuhusu kwamba anasema sijui napiga simu zangu hupokei. Nikamwambia hicho tu, yaani yeye ameweza tu kuniambia hivyo. Kama dakika 5 hivi tukasikia milio ya risasi. Baada ya kusikia milio ya risasi, yule dada akaanza kukimbia, ananiambia, "Su tuondoke tuondoke." Nikamwambia hapana, siwezi kuondoka, dada yangu yupo huko, huenda amepatwa na matatizo. Nikasimama nikasogea mpaka pale chumbani kwao pale mlangoni. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni. Nikakaa kidogo tena nikasikia nyingine. Nikasogea tena nikaanza kumuita dada, dada, kimya. Shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikakaa. Nikakaa tena kidogo nikasikia nyingine, nikatulia. Nikasikia tena nyingine ya nne, ambayo ilikuwa ya nne ya mwisho. Akapiga, nikasikia, nikatulia. Maana huenda ningetoka pale na yeye huenda angekuwa na hasira na mimi akanipiga. Sijua noma, nikasubiri kwanza nikatulia. Baada ya kusikia mimi mtu anafungua mlango, ndo kuchungulia namuona anaishirizia, alikuwa ameshikilia bastola. Akaishirizia mimi kutoka hapo nikaenda chumbani kwa dadangu, nikamkuta dadangu yupo kitandani anavuja sana damu. Mimi kutoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Lakini kabla hajafanya hivyo, inasemekana kwamba mapolisi walivyosema waliangalia simu yake, aliwasiliana na watu wanne kabla hajafanya tukio. Na akasema kwamba naenda kumuua mke wangu na mimi najiua, nimeshindwa, sijui nini nini, akawa analalamika hivyo. Anasemekana mtu mmoja wapo aliyowasiliana naye amekamatwa, ila sina uhakika. Alivyoondoka, mimi nikaenda chumbani kwa dadangu, nikamkuta dada amelala kitandani. Nikatoka hapo nakimbia nikaenda mpaka nyumba jirani nikaomba msaada. Kuomba msaada, yule mama akawa ni kama anasita, maana ugomvi mara ya kwanza ulipotokea shemeji aliwapiga marufuku yeye na mume wake, akasema kwamba nyinyi ndio mnasababisha mimi na mke wangu tuachane. Kwa hiyo sitaki mazoea, msione mnakanyaga hapa. Akawa anaogopa, ananiambia mimi siwezi kwenda hapo nyumbani kwenu, shemeji yako ashanipiga marufuku, siwezi kwenda hapo, huenda yupo karibu na mimi akanijeruhi, siwezi kwenda. Mimi nikaona na sita sita, nikatoka hapo, kwa siku hata nimevaa ndala, nikatoka hapo nakimbia nikaenda mpaka huko barabarani kule mboga mboga, naenda kutafuta usafiri. Tafuta usafiri, nikakuta pale bodaboda, nikaulizia wapi karibu tutapata taksi, maana pale nyumbani tulikuwa mimi, dada wa kazi na huyu mtoto, hamna anayejua kuendesha gari. Kaulizia bodaboda, wakasema kwamba hapo karibu hamna taksi. Nikamwambia nyie hamwezi kunisaidia? Akasema, wakatoka hapo wakasema labda tupige simu kwanza polisi. Wakapiga simu polisi, wakaja na polisi wawili na bodaboda mmoja, wakawa watatu. Polisi mmoja na kuingia ndani kuangalia, akakuta maganda ya risasi yalikuwa 7, lakini sisi tulisikia risasi zilipigwa 4. Kwa hiyo sijajua kama zingine alimpigia hapo hapo ili isiwe sauti, sijui. Tukaenda Bugando, mimi, marehemu dada, mama jirani na polisi ndio alikuwa ametuendesha. Tukaenda Bugando, wakamchukua dada wakamuingiza, akaambia polisi, nikatoa wazo kwamba tuje huku nyumbani Kirumba tutoe taarifa tumwambie baba. Maana mimi nilikuwa nimekaribia namba mbili ambayo ni ya Swalha na baba. Kwa baba kila tukipiga sio sahihi, kila tukipiga sio sahihi. Tukaamua tupeleke mgonjwa hospitali afu tuje hapa. Tukampeleka mgonjwa hospitali, polisi akasema subirini kwanza. Tukasubiri kama dakika 5. Baada ya hapo tukaja huku nyumbani tukakuta baba alikuwa hapo nje. Akasema kuna nini? Maana kabisa amenipigia simu ananiambia kwamba dada yangu amepata matatizo. Huenda na kaka na yeye aliambiwa na mtu, wale watu wanne mmoja wapo alimwambia kwamba shemeji yako anafanya hivi na hivi na hivi. Ndio tukamweleza kwamba dada akapiga risasi huko Bugando. Wakaenda mpaka pale baba yetu tumepaki gari, tukaongea na polisi, mimi nikahitajika kwenda polisi. Nikaenda polisi, nikatoa maelezo. Nilipotoa maelezo, tukaenda Buswelu. Kwenda Buswelu, yule polisi alisema kwamba akaongea na baba kwanza. Akasema kwamba maiti nani dada yenu amepoteza maisha. Baba kutuita sisi akatuambia dada yenu amepoteza maisha. Kutoka hapo tukaenda mpaka Buswelu, tukaangalia vitu, akasema tusiguse kitu chochote, damu zile tuziache pale pale. Hapo polisi wakasema kwamba alipopiga risasi hapa Ubongo kidogo ulimwagika. Hata jana tulivyoenda asubuhi tulikuta damu zikawa zimeganda na huo ubongo ulikuwa mweupe. Tukaambiwa
Wewe ni nani yake?
Mimi ni sehemu ya familia.
Mmepokeaje huu msiba?
Kweli
Subiri kidogo, sogea kidogo mdogo wangu, sogea.
msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa.
Rudia, rudia.
Msiba tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu kwanza ni mtu alikuwa wa watu, hakuwa na uhasama na mtu yoyote, na kwanza bado binti mdogo, miaka 20 na sijui 27, bado ni binti ambaye ni mdogo kwa kweli. Kwa hiyo mengi ya kuzungumza, familia imeshazungumza. Sisi tunachoweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mja ana safari yake. Mimi naitwa Zubeida Hassan Mama, na huyu ni mtoto.
Mama yake yuko wapi?
Yuboxtv.